Kitu nakifahamu. Naomba usinifiche tena.
Kikweli niliona mwili wa Ngunda ukipelekwa na watu wawili, mmoja nikimfahamu. Naogopa kusema atanimaliza.
Sema! Shija, naomba useme. Sema! Sema nani huyo?
Msati ni dhaifu sasa. Kijiji kimebaki vipande vipande. Na Faiza ni mtoto mdogo mno ambaye anacheza na ndoto. Mkinichagua mimi, mtakuwa salama na damu haitawazuru. Lakini mimi naweza kuwalinda. Mkinifuata, damu haitawagusa.
Ji, msaliti yupo karibu. Unayemwamini ndo anayeua.
Lakini wengine wanasema wewe ndio kiini cha haya yote.
Kila mtu anaogopa siri. Siri yangu si sumu, ni kinga. Mkitaka kuishi, basi nichagueni mimi.
Sisi tuko upande wako na ndio maana tuko na wewe hapa.
Safi. Mpo sehemu sahihi na salama. Shika. Uliza. Shika. Uliza.
Mimi nadhani kuna mambo yanaendelea sisi hatuyajui. Hiki kifo cha Ngunda mimi sikielewi kabisa.
Unajua hivi vitu vimekuja tu sasa. Haya mambo yalishapoteaga tangu zamani. Kumbe ni wewe?
Ndiyo mimi. Langu ndio sahau. Na damu haijawahi kushiba kamwe.
Miaka yote mmeishi kwa kuiba amani ya damu. Leo damu hiyo inarudi kudai kilicho chake.
Tumechoka na hofu zako. Hii leo itakuwa mwisho wako.
Hata wewe Msati, tayari damu yako inanuka hofu. Naweza kupiga kelele kwa wananchi, lakini moyo wako tayari umeshanilipa kodi.
Kama damu yangu inanuka hofu, basi ngoja hiyo hofu yangu niitumie kuwa sumu kwako. Wewe mtoto mdogo sana, uniwezi mimi Msati Chamtungi. Lengo la kuiteni hapa kuambia mimi bado sijafa. Msati Chamtungi afe ovyo. Bado sijamaliza jukumu. Ingawa nguvu zangu zimepungua, lakini akili yangu ingalipo hai naishi. Nitakuwa mwalimu wenu, lakini kumbukeni kila mmoja wapo atabeba mzigo wake. Kasa, roho zako zitaamua mwisho wetu.
Sawa baba.
Hatutakusaliti mzee. Hata kama tuko wachache, tutakuwa pamoja.
Sawa sawa, sawa sawa. Hapo ndipo ninapotaka. Ukahapo domase ugenini usilale gazabu nyingi kula hasara. Ukinifanyia gazabu tu umekula hasara.
Labda tu nikutoe hofu mzee wangu. Hatutokusaliti, tupo pamoja.
Ni sahihi.